Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama hujasubscribe ufanye hivyo hivi sasa YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, utakikuta mahala hapa. Kubwa bwana ni kocha mpya wa klabu ya soka Young Africans baada ya biriani pira sambusa kupigwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hatimaye Young Africans sasa imepata kocha mpya, kocha ambaye atachukua mikoba ya kocha Romain Folz ambaye alitimuliwa hivi karibuni na nafasi yake kuchukuliwa na Patrick Mabedi. Na sasa tunafahamu kwamba Young Africans ipo kwenye jukumu zito la kuhakikisha inafanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano mengine, na hivyo muda wowote kuanzia sasa itamtangaza kocha mpya. Na hapa sisi Fumo 255 tumeona tukuletee za ndani kabisa kocha ambaye atatua Young Africans ni kocha wa namna gani, ni kocha wa wapi, na ni kocha ambaye anatokea taifa lipi. Yanga bwana wamemwajiri kocha wa zamani wa klabu ya Sporting Lisbon na de Agosto pamoja na timu ya taifa ya Angola. Huyu anaitwa kocha Pedro Valdama ambaye ana umri wa miaka 49. Sasa wamempata Mreno huyu, jina lake kama nilivyokutajia hapo awali anaitwa Pedro Valdama, ambaye huyu anakuja Jangwani sasa kuleta lile pira la Kireno ndani ya timu ya Young Africans. Na kinachoendelea hivi sasa nitakuelezea tu sifa zake huyu kocha ni zipi, maana pengine ungetamani kujua huyu kocha ni kocha wa namna gani, na hapa anakupa sifa zake. Pedro Valdemar Soares ni jina lake hili lote kwa urefu. Yeye ni kocha ambaye amezaliwa Februari 7 mwaka 1976, ni raia wa Ureno. Huyu ni amewahi kuwa meneja ama kocha mkuu wa Angola, timu ya taifa mpaka kati ya 2019 mpaka 2025. Na huyu bwana Pedro ni mzaliwa wa Lisbon pale Portugal ama Ureno. Na nikiangalia hapa CV yake kwa kirefu ni kwamba 1996 mpaka 1997 alikuwa ni msaidizi katika timu inaitwa Amora, lakini mwaka 1997 mpaka 2000 huyu pia alikuwa msaidizi katika klabu moja inaitwa Cova da Piedade, na mwaka 2000 mpaka 2001 alikuwa ni skauti wa Sporting SP, lakini 2001 mpaka 2015 alikuwa ni katika nafasi ya academy katika timu hii ama klabu hii ya Sporting SP, na 2015 mpaka 2018 alikuwa kwenye timu ya vijana inaitwa Primeiro de Agosto. Na baada ya hapo 2018 mpaka 2019 alikuwa kwenye timu ya under 17 ya Angola, timu ya taifa ya Angola under 17. Wakati 2018 mpaka 2019 alikuwa kwenye timu ya under 20 ya Angola, na 2019 2025 akiwa sasa amepewa jukumu la timu ya taifa ya Angola kubwa. Hiyo ni moja ya CV zake ambazo huyu bwana anazo, ambaye sasa anakuja Young Africans. Lakini ameanza safari yake ya ukocha mwaka 1997 ndo ameanza safari yake ya ukocha katika klabu moja inaitwa Amora Football Club. Na aliwahi pia kuwa msaidizi na kisha akatimkia CD Cova da Piedade, na kisha baadaye kujiunga na Sporting Club de Portugal mwaka 2000, na alikuwa pia scouting katika timu ya vijana mwaka 2001, na pia aliwahi kuifundisha timu hiyo ya vijana mwaka 2015. Lakini pia huyu kwenye safari yake hii ya ukocha 2015 ndipo alipotimkia Angola, ambapo hapo alikabidhiwa timu ya under 15.
Kwa maana chini ya miaka 15 vijana, lakini chini ya miaka 17 timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17, lakini pia alikuwa ni baadaye akaja kuwa timu ya taifa alikuja kuwa timu ya Primeiro de Agosto na baadaye akarudi akawa the Angolan League. Hii timu okay, baadaye akaja akaipatia ubingwa timu hii ya Primeiro de Agosto pale Angola kama klabu hii, akaja kuipatia ubingwa 2018. Akachaguliwa kujiunga na timu ya taifa ya under 17 na baadaye alishinda mashindano ya Kosofa Cup na pia aliwahi kuwa timu ya taifa ya Angola, lakini pia alifanikiwa kuipeleka timu ya taifa ya Angola ya vijana yani alifanikiwa kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa timu ya taifa ya Angola ya vijana. Kwa hiyo CV yake huyu jamaa ni kubwa kwelikweli. Najaribu kuiangalia hapa, ninaona kabisa kwamba Young Africans imepata kocha maridadi kwelikweli, na kocha ambaye ana CV kubwa, na CV yake kubwa ameijenga kwenye timu za taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka unakabidhiwa timu ya taifa, basi wewe ni kocha wa namna gani? Kwa hiyo huyu ni kocha mzuri na Young Africans wamepata kocha mzuri Pedro Valdemar, na bila shaka anakwenda sasa kuichukua nafasi nzuri kabisa iliyowachwa wazi na Romain Folz ambaye ametimuliwa, na timu hiyo ya Romain Folz ikiwa imebaki chini ya mikono ya Patrick Mabeidi. Kwa hiyo unaweza ukaona CV yake hapo, huyu kocha ni kocha wa namna gani, kama nilivyoweza kukusomea hapo. Na mimi naamini Young Africans imepata kocha mzuri, na hasa katika kipindi hiki ambacho Young Africans ina haha katika kuhakikisha inafanya vizuri katika mashindano yake ambayo timu hiyo inashiriki. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kama endapo Young Africans muda mchache ujao wakamtangaza Pedro Valdemar kuwa kocha mkuu, basi mashabiki wa Young Africans watakuwa wamefurahi sana, kwa sababu huyu ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye timu za vijana, na kuna uwezekano mkubwa bila shaka kwamba huyu kocha anaweza kaipatia ubingwa Young Africans, ubingwa ambao pengine walikuwa wanautamani kuupata kwa muda mrefu, hasa katika mashindano haya makubwa ya kafu. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kwamba Young Africans hapa wamepata kocha mzuri kwelikweli, na ni kocha wa viwango vya hali ya juu, kocha ambaye anatoka bara la Ulaya. Basi bila shaka ni kocha mzuri, na naweza kusema hivyo kwa haraka haraka. Hili tuachane nalo, lakini bila shaka huyu Mreno anakwenda kufanya mambo makubwa kwelikweli ndani ya Young Africans Sports Club, na sio kwamba kocha ambaye halijui soka la Afrika, ni kocha ambaye analijua vizuri soka la Afrika, na ndio maana amefanya vizuri sana kwenye timu za vijana na timu ya taifa ya Angola. Na huyu ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA. Ana leseni ya UEFA. Nilikuwa naangalia hapa moja kati ya CV zake, kaona kwamba ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA, na bila shaka unaweza ukasema kwamba ni kocha ambaye anakuja kuitumikia Yanga akiwa ni kocha wa namna gani. Na mimi ninaweza kusema tu kwamba Young Africans wakati walikuwa wakihaha kutafuta kocha ambaye atakuja kuifundisha timu yao, basi huyu ni kocha sahihi sana ndani ya Young Africans. Ni kocha ambaye anaamini mfumo wa 4-3-3, kwa maana yeye anaamini zaidi kwenye attacking, kwa maana Kwenye kushambulia zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia hapa moja ya CV zake, ninaona wazi kwamba ni kocha ambaye anaamini zaidi mfumo wa kushambulia. Pengine taarifa hizi wewe shabiki wa Young Africans umezipokeaje baada ya kujua kwamba Young Africans sasa imefanikiwa kumpata kocha ambaye anakuja kuifundisha timu hii? Na wewe kama shabiki wa Young Africans pengine ulikuwa una hamu ya kuona mambo yakienda vizuri ndani ya Young Africans, basi tupia comment zako hapo, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend kwenye mitandao ya kijamii.